Kwenye habari za kimataifa ni kwamba katika hatua ya kupokezana mamlaka, Rais wa Marekani Joe Biden alikutana na Rais mteule Donald Trump katika ikulu ya Whitehouse jana Jumatano. Hii ikiwa hatua muhimu katika kuandaa serikali ijayo. Biden alimhakikishia Trump kuwa serikali yake iko tayari kutoa ushirikiano na msaada wote utakaohitajika ili kuhakikisha mchakato wa kuhamisha mamlaka unafanyika kwa ufanisi. Wakiwa mbele ya wanahabari, Biden na Trump walisalimiana kwa heshima huku Biden akimpongeza Trump kwa ushindi wake katika uchaguzi na kumkaribisha rasmi katika ikulu. Trump alifika akiwa ameandamana na Elon Musk ambaye amemteua kama mkuu wa afisi mpya ya ufanisi wa serikali. Afisi hii inatarajiwa kuanza rasmi Januari 2025 ikilenga kuimarisha utendaji wa serikali mpya. Rais mteule Trump pia ameshaanza kutangaza baadhi ya mawaziri wake anapoanza kuunda timu yake ya uongozi. Trump ambaye amekuwa na faragha tangu alipotangaza ushindi wake huko West Palm Beach, sasa anaendelea kujiandaa kwa majukumu yake mapya. Kwa upande wa familia, Melania Trump amekataa mwaliko wa Jill Biden, mkewe Rais Biden, mwito ambao ni sehemu ya tamaduni za Marekani. Aidha, inaripotiwa kuwa Melania amepanga kuishi sehemu ya muda katika jiji la New York ambako mwanawe Barron anaendelea na masomo yake ya chuo kikuu. Nikiripotia kutoka runinga ya Siku Njema nchini Marekani, mie wako Philip Olingo.